Ndio kwanza wanadunda, Ndio kwanza wanatanuka, hawana hofu na wasiwasi tena. Anasema hasa kama ingelikuwa hilo jambo basi huyo Mungu mie na anifanye. Sema kwa kibri kama mwenyewe hayupo vile. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Hawatafadhaika hao. La ya'tarihim faza'un yawma alqiyama wala hum yahzanuna inda faitin min zaharati ad-dunya. Wakati wanaziacha hizi kheri za dunia hawatakuwa na fadhaa yoyote, kwa sababu Mungu anawaonyesha neema na kheri wanazoziendea. Qaulun ma'rufun, mtu kusema maneno mazuri. Qaulun ma'rufun, kusema maneno mazuri. Wa maghfiratun, na kuwa na tabia ya kusamehe, kumsamehe mtu ambaye akianza kukuomba kama anakudai, ushafahamu Ukamsamehe, ukakosa kwenda kumtangaza kwa watu na kumkashifu na kumtukana au kumtolea maneno machafu, ukamsamehe. Mwenyezi Mungu anasema kuwa na sifa mbili hizi, khairun, ni bora, mtu anapata thawabu mbele za Allah, min sadaqatin, kuliko kutoa sadaka, sadaka ya mtu ambaye yatbauha adha, sadaka ambayo inafatiwa na maudhi na makero. Akija mtu kukuomba wewe si huna, basi mrejeshe kwa maneno mazuri. Leo ndugu yangu umekuja, alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu kakuelekeza Mwenyezi Mungu uje kwangu, lakini kwa kuja kwako leo Mwenyezi Mungu kanipa mtihani mimi na kakupa mtihani wewe, kwa sababu mimi cha kukupa kwa leo ndugu yangu sina, lakini na wewe mtihani aliyokupa Mungu sijui ukiondoka utaamini kwamba mimi sikuwa nacho cha kukupa. Kwa hivyo leo mimi na wewe tumetihanika, lakini insha Allah nipitie siku nyingine, Mungu akijaalia nikiwa nacho nitakupa. Basi hapa unapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Qaulun ma'rufun, hayo ndiyo maneno mazuri. Wa maghfiratun, na kuwa na tabia ya kusamehe. Khairun min sadaqatin, ni bora kuliko kutoa sadaka. Yatibauha adha, sadaka yenyewe inafatiwa na maudhi. Airaddu saili, kumrejesha muombaji. Billati hiya ahsan, kwa maneno yaliyo mazuri. Wasafhu anil ilhahihi, na kusamehe kule kushadidia kwake. E bwana nipe we, e bwana leo mwenzio nalala na njaa we, e bwana we. Usimtolee maneno, ukamsamehe katika lugha hiyo. Khairun inda Allahi wa afdalun min i'taihi, kuliko kumpa sadaka huyo mtu. Thumma idhaihi, kisha kumkera, au taayirihi, au kumwaibisha. Sawa, Bidhulli suali, kwa ule taayirihi badhila sual, kwa kule kumpa yule aliyeomba, ukaamua tena umtangaze fulani, siku hizi bwana watoto wake hawanywi chai mpaka apite hapa, Mpaka apite hapa ndio watakunywa chai watoto wake, na kama unabisha subiri. Shafahamu, isiwe hivyo, Mwenyezi Mungu hataki. Wallahu ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni tajiri, hataki waja wake wadhalilishwe. Kukufanya wewe kuwa na mali huo ni mtihani.
Na yule kumkosesha mali ni mtihani, si kwa sababu hana akili za kuchuma. Akili za kuchuma anazo wakati mwingine kuliko wewe. Ushafahamu eh? Sema mshairi mmoja, buusul labibi wa tibu aishi al-ahmaqi, eh? Mtu mwenye akili anaweza akawa na maisha magumu, lakini yule mwandazimu anapata pesa tele alafu anaziharibu. Buusul labibi wa tibu aishi al-ahmaqi. Mwenye akili anaweza akakosa kazi aliyokuwa hana akapata kazi, alafu akawa kila siku anapigwa maonyo kazini, bwana wewe vipi, mpaka mstari mwekundu anawekewa, lakini yumo kazini. Kwa hivyo kupata kipato wewe si kwa sababu una akili sana, na kumuona mtu kakosa mali usimfikiri mjinga sana, au kwa sababu hakusoma. Wako waliokuwa hawakusoma wanawaajiri watu madokta wafanye kazi zao. Shafahamu eh? Huyo ni Mwenyezi Mungu. Dhalika fadhlullahi yuutihi man yasha, Mungu anaamua kumpa tu. Kwa hivyo wallahu ghaniyun halim, Mwenyezi Mungu ni tajiri, ni mkwasi, lakini Mwenyezi Mungu halimun, ni mpole. La yuajilu luqubata liman khalafa amrahu, Mungu hana haraka ya kumwadhibu yule mwenye kwenda kinyume na amri zake. Unaweza ukawaona watu wanakwenda kinyume na amri za Mungu, lakini ndio kwanza wanadunda, eh? Ndio kwanza wanatanuka, hawana hofu na wasiwasi tena. Anasema hasa kama ingelikuwa hilo jambo basi huyo Mungu mie nani fanye? Sema kwa kibri, kama mwenyewe hayupo vile, eh? Kama mwenyewe Allah hayupo, lakini yupo, hana haraka naye. Kwa sababu gani? Ilaihi almasir, mwache azurure huko. Jioni ikifika, marejeo kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo huna ujanja wewe, la msingi kuishi anavyotaka Allah. Ukijifanya jeuri, elewa ilaihi almasir, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yako.